Kweli wamefungwa goli 2-0, lakini ni timu nzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepata fursa ya kuona Simba ambayo ina uwezo wa kukabiliana vizuri na mpinzani imara, na nimepata taarifa pale kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa Gor Mahia ni wachezaji wa Harambee Stars. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba imepata kipimo kizuri, kipimo cha timu iliyotoka kwenye CHAN. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba, nawatakia kila la heri kwenye mashindano ya kimataifa. Najua pia wanakwenda kwenye ligi, nawatakia kila la heri kwenye shirikisho tarehe 16, nawatakia kila la heri, na mengine nitaongea kesho kutwa kwenye ile siku nyingine, sasa kuitaja.
Tukio kwa ujumla lote lilikuwaje kwa upande wako, kuanzia maandalizi yao yalipokuwa?
Ni zuri, tukio ni zuri sana. Moja kati ya mambo ambayo tumefanikiwa sana ni namna gani tunafungamanisha michezo na sanaa. Na mimi nafurahi ambapo vilabu vinawapa nafasi wasanii wetu, wanakuja wana perform, wanafanya vizuri, ni kitu kizuri sana. Unajua hii Simba Day na siku ya wananchi ni bidhaa kubwa. Kama mkiangalia humu ndani leo kulikuwa kuna wageni wengi wametoka nje ya nchi, na nafurahi kwamba wanazipanga katika siku zinazokaribiana. Maana yake sasa hivi tunaanza kuwa na mtoko wa Simba Day na siku ya wananchi. Mtu anatoka mkoani, anatoka nchi mbalimbali, anakuja hapa, anakaa siku zake 5, anaona Simba Day, anaona siku ya wananchi. Ni kitu kizuri sana na tuendeleze utamaduni huu. Lakini pia nimefurahi wana Simba walivyojaa uwanjani. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa uwezo wake ni watu 62,000. Wanapokuja watu pungufu ya hapo hatuutendei haki. Hata sisi wenye uwanja tunajisikia vibaya, lakini tukiona full house tunafurahi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafuatilia matukio ya michezo, na leo amepiga simu amewatakia kila la heri Simba. Tusubiri kwa Yanga itakuwaje, lakini vyote kwa vyote tamasha lilikuwa zuri. Najua tunaanza ligi tukiwa na mguu mzuri.
Tunaanza ligi lakini ni jana tu tulikuwa kule Zanzibar kwenye mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Nini ambacho una salamu gani unatumia club kwa ajili ya maandalizi ya wachezaji wao ambao tunawategemea pia katika timu?
Ni kweli jana tulitegemea tungeshinda, tuendelee kuongeza uwezekano wa kupata nafasi kwenye playoff, lakini imekuwa ngumu. Mechi jana tumepoteza. Basi sisi Wakinga tunasema the hunter never miss. Tutarudi wakati mwingine tukiwa bora zaidi, lakini jana kwenye chumba cha kubadilishia nguo niliwaambia wachezaji wa Taifa Stars kwamba twende kwenye timu zetu tukiwa vichwani mwetu tumeweka mawazo kwamba tunatakiwa kwenda kwenye AFCON. Kwa kila mmoja akajipike kadiri ya uwezo wake kwa ajili ya kujiandaa kwenda AFCON. Hata ligi tutakapokwenda kuifanya safari hii tutaifanya kimkakati ili tutengeneze timu nzuri ya AFCON. Mategemeo yetu ni kwamba wachezaji wetu watatumia kipindi hiki kujiandaa vizuri, watatumia mafunzo waliyopata kwenye CHAN, waende wakafanye vizuri kwenye AFCON. Haiko mbali, 2027 sio mbali. Kwa hiyo hilo ndio kubwa hasa ambalo jana tumezungumza na wachezaji, wameniahidi watajipanga vizuri.
Malalamiko yamekuwa mengi kuhusiana na kocha baada ya mchezo wa hapo jana. Unadhani nini hasa kizungumzo ili kuboresha zaidi kuhusu Taifa Stars?
Sasa hii habari ya kocha mimi nadhani haya ni ya kiufundi sana. Kocha amefanya vizuri wakati wote. Amefanya.
Zina uwezo gani, zinachezaje. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kutabiri kwamba itakuwaje, lakini yote kwa yote tunajua tumesajili timu nzuri, itapambana kuchukua vikombe.
Kwa upande wa ligi kuu vipi?
Maandalizi pia kukabiliana na ratiba pengine.
Ligi kuu sijaziona timu zingine, kwa hiyo siwezi kujua.
Lakini umeona sajili ambazo wamezifanya kupitia mitandao ya kijamii.
Usajili ni majina, bado timu wenyewe unaweza kuwa na wachezaji, bado timu inayocheza ni tofauti.
Okay.
Yeah.
Upande wa maandalizi kwenye michuano yote mnayoshiriki, huu pia ratiba.
Tumeshaandaa, tulikuwa kwenye kambi karibu wiki 4, ni maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa na mpaka ni wiki 6. Kwa hiyo timu bado inaendelea kujiandaa. Itaanza mashindano lakini bado haijakamilisha.
Ni zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea msimu mpya baada ya kupewa majukumu mapya na Mohamed
Ndio tunajipanga
Hususan ni mechi inayofuata ya
yes, sasa ni mechi inayofuata ya dabi
tunajipanga kufanya mambo makubwa, kucheza mpira, lakini vile vile kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Kuna mambo ya kadi za wanachama na mambo mengine ambayo tunatakiwa kufanya. Kuna miundombinu, vitu ni vingi vya kuweza kufanya. Maana unapozungumzia timu hawezi kuendelea kwa kucheza mpira tu. Mambo mengine yote lazima pia yafanyike.
na ni mazuri pia kwa mashabiki.
Of course mazuri, ndio klabu inaendelea. Yeah. Haya.